Kwamba amefanya makosa sana kumchelewesha mama pale hospitali. Sasa mke wako ana tatizo la uvimbe tumboni, na kutokana na kuchelewa kufika hospitali mapema kwa ajili ya matibabu, uvimbe alionao haupo katika hali ya kawaida. Kwa hiyo anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka ili kuondoa uvimbe, alizungumza daktari. Na kabla hajamaliza kuzungumza, baba alimkatisha na kusema, daktari, unasemaje? Uvimbe? Mungu wangu, mke wangu atapona kweli? Siku zote hizo anauma, Mungu wangu, kumbe ni uvimbe. Itakuwaje daktari? Mungu wangu, unanisaidiaje katika hili? Alizungumza baba, huku daktari akiwa ameshika kalamu na karatasi, kisha akasema, uwezekano wa mke wako kupona upo kabisa, kwa sababu tutampa dawa za kumpunguzia makali ya maumivu, lakini itabidi ufanye utaratibu afanyiwe upasuaji haraka iwezekanavyo, alizungumza daktari kwa umakini. Baba alimjibu na kusema, ni kiasi gani tu kinahitajika mke wangu apone daktari? Mimi nataka tu mke wangu apone, alizungumza baba kwa wasiwasi sana. Daktari alizungumza na kusema, gharama za upasuaji ni shilingi milioni 4 za Kitanzania katika kukamilisha kila kitu kabisa, hadi mgonjwa anakuwa sawa, alisema daktari huku akimtizama baba. Baba alijibu na kusema, Mungu wangu, Yeru, pesa zote hizo mimi nazipatia wapi jamani? Mimi napatia wapi hizo pesa Mungu wangu jamani? Daktari, mimi ni mfanyakazi wa kiwandani, nalipwa pesa ndogo sana. Nitapata wapi pesa zote hizo? Yaani milioni 4 sasa hivi nitapata wapi Mungu wangu? Alizungumza baba huku akionekana kuwa mwenye huzuni sana. Daktari alijibu na kusema, pole sana mzee wangu, mimi sina cha kukusaidia. Wewe nenda katafute pesa popote pale kama unataka mke wako apone, alizungumza daktari huku baba akiwa ameinamisha kichwa chini na kujisemea peke yake moyoni, yaani hata sijui nianzie wapi, nitapata wapi pesa zote hizi jamani? Baadaye daktari alituruhusu kwenda kumwona mama aliyekuwa amelala kitandani huku akionekana kuchoka sana. Kwa sauti ya unyonge akasema, Baba Kandida, najisikia vibaya sana, naumwa. Niombeni kwa Mungu, nitapona tu. Baba alimsogelea mama huku akimshika mkono na kusema, usijali Mama Kandida, utapona tu. Mimi nipo kwa ajili yako, nitafanya kila kitu uweze kupona mke wangu, hakuna tatizo, nitajitahidi tu kupata hiyo pesa, alizungumza baba huku akimfariji mama. Nilimtizama mama, uso wake ulionyesha kupoteza matumaini kutokana na hali aliyokuwa nayo. Machozi yalikuwa akinitoka huku nikisema, mama, pole sana, Mungu atakusaidia utapona mama yangu. Baba atatafuta pesa, utatibiwa mama, hakuna tatizo. Mama alinitizama huku akisema, mwanangu, usilie mama, nipo hospitalini, natumaini hali yangu itakuwa nzuri mwanangu. Mungu atanisaidia kama nilivyokuambia. We muombe tu Mungu, usilie mwanangu, alizungumza mama kwa sauti ya upole. Muda wote baba alikuwa amejiinamia chini huku akionekana kuwa na mawazo mengi. Mama alimuuliza na kusema, Baba Kandida, umeongea na daktari? Amesemaje? Ilikuwa ni sauti ya mama ikitoka kwa unyonge sana.
Baba alimjibu na kusema, hakuna tatizo Mama Kandida, nimezungumza naye, wewe pumzika tu, utapata matibabu, utapona mke wangu, wala usijali. Baba alimjibu mama huku akiwa anamwangalia kwa uso kumuonyesha matumaini, lakini kumbe mama alikuwa tayari anajua kila kitu, kwani daktari alikwisha mweleza. Kisha mama akasema, mume wangu, tutapata wapi pesa ili niweze kuondolewa uvimbe nilionao? Kwani ni pesa nyingi sana. Si nitakufa mimi jamani. Mume wangu, hiyo pesa utapata wapi? Mama aliongea kwa sauti ya unyonge huku akionyesha kukata tamaa. Moyoni mwangu nilikuwa naumia sana kumwona mama yangu katika hali alionayo. Kisha nikasema, baba, mama atapona, si ndio? Mwambie daktari amsaidie mama yangu. Mimi nataka mama yangu apone baba. Nilikuwa nalia kwani moyoni mwangu nilijua ningempoteza mama yangu. Baba alinishika mkono huku akinibembeleza. Usilie Kandida, mwanangu, mama yako atapona tu, usijali. Mimi natafuta pesa kwa ajili yenu. Kwa hiyo hilo niachie mimi, wewe usilie. Alizungumza baba, na baada ya muda kidogo daktari aliingia. Kisha akasema, sasa mzee, itakubidi utupishe tuendelee na taratibu nyingine za matibabu, kwani muda wa kuangalia wagonjwa umeisha. Wewe nenda nyumbani ukaangalie namna ya kupata hela mke wako afanyiwe upasuaji. Alizungumza daktari. Tuliondoka, na huku njiani baba alikuwa anawaza sana ni namna gani anaweza kupata pesa kwa ajili ya matibabu ya mama. Tulipofika, baba aliniacha nyumbani na kuelekea kazini kwake kwa nia ya kutafuta namna ya kupata pesa. Nikiwa pale nyumbani, niliingia jikoni huku nikimwandalia mama chakula. Baada ya kumaliza kuandaa chakula, nilianza safari ya kutoka nyumbani kuelekea hospitalini. Nikiwa njiani, niliwaza sana hali ya mama yangu, na je, baba atafanikiwa kupata pesa, kwani hali yake haikuwa nzuri. Nilifika hospitali nikamwandalia mama yangu chakula. Maskini mama alishindwa hata kula chakula, kwani tumbo lilikuwa linamuuma sana. Na daktari alinishauri niende nikamwambie baba afanye utaratibu wa kupata pesa ili mama afanyie upasuaji haraka, huku akisema, nadhani binti, unaona hali ya mama yako sio nzuri. Kimbia nyumbani ukamsisitize baba yako atafute pesa za matibabu. Aliongea daktari. Nilijihisi kuwa na jazba, kisha nikasema, lakini dokta, kwa nini usimsaidie tu mama yangu? Angalia anavyoteseka jamani. Msaidie tu, Mungu atakulipia dokta. Niliongea kwa uchungu, lakini daktari hakunielewa. Niliondoka pale hospitali huku machozi yakinibubujika kwa wingi. Nilifika nyumbani nikiwa nimechoka sana, lakini baba alikuwa bado hajarudi kutoka kazini. Baada ya muda alirudi. Hali aliyokuwa nayo ilinishangaza, kwani alionekana mtu mwenye wasiwasi sana. Moyoni mwangu mimi nilichokuwa nakiwaza ni je, baba atakuwa amefanikiwa kupata hela kwa ajili ya matibabu ya mama? Niliamua kumuuliza. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii nzuri ya Mama Bilionea. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa wale ambao wanataka kusikiliza simulizi zilizopita, karibu na usubscribe YouTube ambapo unanipata kwa jina la Adela Kavishe, au unaweza ukanifuata Instagram kwa jina hilo hilo la Adela Kavishe, au ukawasiliana nami kupitia WhatsApp namba 0686 58 59 18, 0686 58 59 18. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.